Sasa familia mbili kutoka maeneo ya Kagumo na Kutus ni kaunti ya Kirinyaga zinaomboleza vifo vya vijana wao wanaodaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba. Familia hizi sasa zinapigania haki za wana wao huku zikiomba serikali kuwasikiliza vijana wa kizazi cha Gen Z ili kurejesha amani kwa taifa. Susan Waweru na taarifa hiyo kwa kina.
Katika eneo la Kutus, kaunti ya Kirinyaga, familia hii inaomboleza kijana wao wa pekee wa umri wa miaka 25 Edward Ndambiri anayedaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati polisi walipokuwa wakijaribu kuwatawanya vijana waliokuwa wakiandamana mjini Kutus.
Polisi wakaanza kurusha tear gas. Sisi tukaanza kurudi nyuma, lakini yeye hakurudi. Then kuna polisi mama mkubwa niliona alikuwa ame aim na ni yeye alishoot. Risasi ikapata Edwin kwa kichwa, ikaingilia hapa mbele kando, ikatokea katikati.
Mimi nataka justice ya Edi.
Kilomita za kuhesabu ni eneo hili la Kagumo. Peter Macharia wa umri wa miaka 21 naye anaombolezwa hapa kwa kisa sawia na Ndambiri. Babake Macharia anadai mwanawe walikuwa naye nyumbani, ila majira ya saa 9 jioni akatoka nje kufanya shughuli zake za hapa na pale, lakini baada ya muda mfupi alipigiwa simu na kujulishwa kijana wake amepigwa risasi.
Sasa vile nilikuwa nasikia vibaya, nikaambia mama na kijana yangu Macharia Wachira wakimbie waone imekuwa namna gani. Sasa ndio walienda hapo dispensary, akaona kweli amepigwa risasi. Ambulance ikakuja ikachukua Macharia, nao pia wakafuata ambulance akafika Kiruya Hospital.
Watu wakirudi kupotea na huku, huyo madam juu ni yeye alikuwa na bunduki yenye hizi zingine zilikuwa zinaonekana ni za tear gas, yake ndo ilikuwa inaonekana ndo ilitumika hiyo kazi.
Ombi kwa hizi familia ikisalia tu haki kwa wana wao, huku wakirai serikali kufanya mazungumzo na vijana wa Gen Z kwa mustakabali wa taifa.
Tunaomba tu serikali yetu nike na maneno ya kufikiria mambo ya huruma, hata anaweza fikiria mambo ya kuongea na hao vijana na protest.
There are peaceful ways to disperse people, but not to shoot someone. We will follow up on the matter. A post-mortem will be done, and from there we'll take it up and seek for justice.
Susan Waweru, NTV.